Haiwezekani kuondoka hapa Rumi, kwa sababu ni nguli wa dini. Papa akaona hapa kuonekana kama ni mtu mwema sana, akaona basi asubiri kidogo, ila akasema atafutwe mtu wa Wayahudi kiongozi ambaye atakaa na yeye waongee, wakae kwenye mgongano wa kimawazo, debate. Na wakifanya debate akafanikiwa kumkonvinsi atawaacha Wayahudi. Hivyo walipotafuta mtu anayeweza kusimama against na Papa kiongozi wa Rumi, hamna aliyekubali, maana waliona kukinzana huyu mtu mkubwa namna hii hata lugha hatuna. Hivyo wakatafuta na kutafuta, hawakufanikiwa. Kisa kinasema walipokosa mtu kabisa, akatokea mtu kwa jina anaitwa Moishe. Moishe alikuwa ni mlinzi kwenye cathedral kubwa ya St. Peter, yaani malango ya kuingilia jengo au nyumba ya ibada ya Rumi inayoitwa kwa jina St. Peter na inajulikana sana cathedral hiyo, yeye ndiye alikuwa mlinzi pale. Sasa huyu alikuwa ni eloquent speaker, yaani mzungumzaji mzuri sana, ana uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo alipopewa akasema, mmekosa, mimi niko tayari kwenda, nitakwenda kwa huyu mtu. Mtu ambaye alionekana kama asingeweza kufiti, lakini yeye akasema nitapiga moyo konde nikutane na ili nguli la kidini. Ila akatoa masharti kwamba sitaweza kuongea naye mdomo kwa mdomo, ninataka niongee naye kwa ishara, kama vile ambavyo rafiki yangu anafanya ishara rafiki yangu pale ili mawasiliano yawe sawa. Akasema kwa ishara nitakuwa tayari. Kisa kinasema aliporudishiwa huyu nguli wa kidini Rumi Papa akasema sawa, haina shida, nitambiti na nitawaondoa Wayahudi wote, ili aonekane kama vile alicompromise pamoja na wao. Walipokutana kwenye kiti uso kwa uso, mbele akiwa amekaa Moishe na hapa amekaa Papa, basi akaanza kufanya ishara kwa lugha za mikono. Papa alichokifanya cha kwanza, alinyanyua mkono vidole vitatu juu, kisha Moishe akanyanyua kidole kimoja. Papa akazungusha kidole kwenye kichwa chake, Moishe akaelekeza kidole chini ya miguu yake. Kisha baadaye huyu nguli akachukua divai na mkate, kisha Moishe akachukua epo. Yule nguli anasemwa, huyu kiongozi wa Rumi, alipoona hivyo akasema, akamshika mkono Moishe akamwambia, umefanikiwa, wewe ni mshindi, sitawaondoa Wayahudi, maana kila swali nililouliza jibu lake ulikuwa nalo. Makardinali walipomsogelea Pope kumuuliza kwamba kulikoni, Papa akawaambia, huyu mtu anajua maandiko kusivyo kawaida. Niliponyanyua vidole vitatu nilimaanisha Mungu mwenye nafsi tatu. Yeye akanyanyua kidole kimoja akimaanisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Mimi nilifanya kuzungusha kichwa vidole juu nikisema Mungu anatuzingira. Yeye akapointi kidole chini akaniambia hata hapa tulipokaa Mungu yupo. Kisha nilichokifanya cha tatu, nilichukua divai na mkate kama mwili wa Kristo na damu. Yeye akachukua epo kama ishara ya dhambi iliingia kutumia tunda hili. Majibu alikuwa nayo.
Mosha alipoulizwa na Wayahudi kulikoni, mbona imekuwa rahisi sana kumshinda huyu pope? Akasema, sikilizeni. Yeye alinyanyua vidole vitatu juu akisema, zimebaki siku 3 Wayahudi waondolewe. Nikanyanyua mkono nikasema, hata siku moja imesalia, haondoki mtu. Alipozungusha kidole kichwani alimaanisha atafagia Wayahudi wote ndani ya Rumi. Nikamwambia haondoki mtu hata mmoja humu Rumi. Kisha yeye akachukua lunch yake akala, na mimi nikachukua lunch nikala. Sijajua unaelewa nachokisema, sijajua kama unanifuatilia vizuri. Watu wawili walio na mtazamo tofauti, waliokaa kwenye meza moja, lakini wakatoka kila mtu na jibu lake. Inawezekana wahubiri wakawa wamehubiri kwa wiki nzima katika makambi. Nachojua tu ni kwamba kila mtu ataondoka na cha kwake. Wengine wataondoka wakimtaja James mchungaji kama sehemu ya mtu ambaye alivutia sana na alipiga gitaa na kutoa hela akapewa. Hicho ndicho alichokiona, hela zile. Akisema ningekuwa ni mimi, kumbe ningepiga na mimi ningepewa kahela. Mbona mimi nilipiga? Alo, hivi mnanielewa ninachosema? Wengine waliondoka na unabii. Kuna maneno ya pasta aliyokuwa anatumia Yahudi ambayo ameondoka nayo. Hata mimi kuna kitu utaondoka nacho. Kila mtu atabeba jambo fulani alilolipata kwenye makambi. Siku ya leo naomba ubebe hili. Yesu anakuja haraka. Yesu anakuja haraka. Kitabu cha Yohana, amini Mathayo sura ya 24:3b, wanafunzi wa Yesu wanamfuata na kumuuliza, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Mambo mawili wanafunzi wanamuuliza Yesu, lini na dalili za kurudi kwake. Sura nzima ya kitabu cha Yohana, Mathayo sura 4 inazungumza juu ya dalili, lakini Yesu hakuwajibu haraka wanafunzi. Badala ya kuanza kuambia ni lini na dalili, aliwaambia neno moja: angalieni mtu asiwadanganye. Haina haja ya kujua ni dalili wala ni lini, lakini haja kubwa ya kujua watu wasifanye nini? Wasiwadanganye. Katika mwisho wa wakati, jambo kubwa litakalotesa waumini ni udanganyifu. Watadanganywa. Kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 32, tumia hii nukuu ya kitabu kile cha Kiingereza. Kama nyota katika mzunguko mkubwa, katika njia iliyokwea mihimili, kusudi la Mungu haliwahi na halichelewi. Kusudi la Mungu haliwahi wala halichelewi. Katika nyakati zilizopita nyuma, majira ya baridi mwaka 2005, maelfu ya watu walionekana kwenda pembeni ya daraja la treni kubwa kule Chicago, ambapo waliona mtiririko wa maji ambao ulikuwa umetengeneza maporomoko mfano wa Bikira Maria. Kama tu maji yenye mtiririko wenye sura hiyo iliwabeba wengi, itakuwaje? Miaka kadhaa hapa nyuma kumetokea yule anaitwa Yesu hapo Kenya, naye amekokota watu wengi. Lakini ndio Pastor alikuwa anamalizia hapa, nikimsikia Pastor James juu ya sayansi kubwa ya uchawi wanayotumia wahubiri wakubwa leo, na nguvu kubwa ni ya miujiza. Angalieni msifanye nini?
Danganywe.
Angalieni msifanye nini jamani? Asubuhi ya Septemba 11, 2001, robo ya wakazi 14 40,000 wakiwa katika kazi zao pale New York, wakiwa wanaendelea na maisha yao, yapata saa 2:46 bomu likalipua jengo zile kubwa za Twin Towers. Majivu yalipoanguka, jumbe zilikuwa zimechelewa. Hawakujua maana wakati ni sasa. Wakati fulani inaweza usijitambulishe vizuri. Ngoja niwaambie, nikisimama najisema mwenyewe na kusema hivi, mimi ni mdhambi ninaye muhitaji Kristo kuliko jana na juzi. Mtu mmoja mashuhuri sana anaandikwa katika kitabu cha Wayahudi, ni mashuhuri sana. Alikuwa ni askari huyu wa jeshi la Rumi. Askari huyu wa jeshi la Rumi ndio alisoma kisa hicho. Alikuwa na chongo. Yaani jicho moja lilipata ajali wakati wa vita. Alikuwa ni askari anayeaminika sana na Kaisaria wa Rumi walikuwa wanamtumia kwenye matukio yale makubwa magumu ya kutisha. Hii siku baada ya Yesu kuletwa na kupewa adhabu ya kufunguliwa kwa Baraba, kisha yeye aangikwe, aliyepewa asimamie tukio hilo alikuwa ni huyu askari wa Rumi. Mwenye nini nimesema? Chongo. Ila alikuwa very energetic, mwenye nguvu. Yeye ndiye angetakiwa kufunga historia. Akapewa jukumu la kumpeleka Golgotha Yesu. Akiwa njiani anapanda Golgotha, Rumi kiongozi akasema arudi haraka mfalme, ana jambo la hatari zaidi anapaswa alifanye kabla hajaendelea na safari. Kwa hiyo inasema kisa yeye akaamua kuacha jukumu kwa askari mwingine, akashuka kilima cha Golgotha spidi, akafanye majukumu atakayopewa na mfalme. Nisikie vizuri, kwa sababu alikuwa anatamani kuweka historia kwa mwili wa Yesu, akafanya haraka. Halo, kama mtu amelala mwambie piga kiwiko aliyelala, tandika kiwiko, mwambie tunamaliza. Yaani sasa hivi tu mapema hivi, hata tujaenda mahali mapema hivi jamani. Na asubuhi yote hii, jana ulipelekwa kulima, amka. Jana ulilimishwa. Haya, akafanya kazi haraka. Amemaliza, anarudisha taarifa kwa mfalme, anamwambia nenda. Kisha kinasema alipanda kilima cha Golgotha, spidi sio ya kawaida. Anafika anakuta Yesu amekata nini? Roho. Akasema, kwa nini nilitaka nifanye matukio kadhaa? Kwanza nilimvalisha taji ya miiba, damu nikaimwaga, haikutosha. Nilihakikisha kwamba amepigwa mijeledi. Nilikuwa na mpango ile sifongo, mimi ndio nimnyweshe yale maji machungu. Amekufaje sijafanya ishara yoyote ya kumwaga? Pembeni yake kulikuwa kuna askari, akamnyang'anya mkuki, akasema ni lazima niweke alama. Akasukuma mkuki kwenye mbavu zile. Aliposukuma mkuki, kisha kinasema hivi, hata hivyo Biblia haijaandika vyote. Ukiwa msomi kasome na wewe.
Sukuma mkuki. Biblia inasema nini? Damu na maji. Si viliongozana hivi vitu viwili? Ikaanza damu, afu ikafuata maji. Alipochomoa mkuki, ile damu ikapiga jicho la chongo. Wakati anafuta hajakaa sawa, maji akapiga tena kwenye ile jicho. Anafanya namna hii, jicho likaona. Hamjanielewa. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapa. Tendo aliyokuwa anafanya lilikuwa ni la ukatili na kuweka alama, lakini tendo lile anasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mchana wa leo, hata kama tulimwaibisha, tulimchoma, damu na maji vitafanya usafi. Damu na maji vitafanya usafi. Damu na maji vitafanya usafi. Hata kama ulienda mbali kiasi gani, ukiishika tu pindo lake, ukishika tu damu yake na maji, unaokolewa. Alo, unaokolewa. Alo, unaokolewa. Hakika huyu alikuwa ni nani? Mwana wa Mungu. Mchana wa leo anaosema, oh, nataka nishike damu yake ili niokolewe, hata kama nilimuumiza, lakini aniokoe.